Mwanangu, hii movie iko vizuri sana.
Ah, kabisa.
Yaani hii movie bana, mimi ndio maana napendaga sana mida kama hii asubuhi kutulia hata kwenye TV hapa. Vipi mwenzangu, njaa hiyo? Maana mimi nahisi njaa kweli.
Ah, mimi mwenyewe hapa nahisi njaa hatari kaka.
Hivi mama kwanza mpaka sasa hivi hajaamka hivi?
Mama aliamka nilikuwepo nasikia anafanya usafi. Eh, lakini na imani atakuwepo yupo jikoni. Kwa kuwa sio muda anaweza akatuita.
Akatuita swala la kula.
Eh,
Maana sasa hivi ni mida ya chai kabisa nikiangalia.
ndio. Ah, si unajua kaka, sisi hatuna kazi kwa ni hatuna budi kumsubiria mama mpaka mama pale atakapoandaa mambo ya chai aje atuite, ndio na sisi tunasogea.
Na lakini pia sisi wenyewe inabidi muda mwingine tunamsaidia bi mkubwa.
Ah, sema ndio hivyo, hilo ukiangalia asubuhi kuamka na mwenyewe, na kipindi hiki ni kipindi cha baridi bro, ndio maana muda mwingine nawaza niamke nimsaidie mama, ila nashindwa.
Unashindwaje wewe kama ukiamka unamsaidia tu mama?
Ah,
Maana tunaye peke yake tu yule.
aise, si unajua kaka, asubuhi yani asubuhi unapoamka baridi baridi, yani unajikuta tu yani unachoka hata uji kuamka.
Lakini si tumependekeza, mbona yeye bi mkubwa anaamkaga mapema na anafanya kazi, kwani baridi huwa hasikii?
Baridi analisikia, lakini si unajua bi mkubwa yeye ni mtu mzima sasa hivi, kwa maana ya kuwa majukumu yote nyumbani ni kwamba yeye anawahi kuamka kwa sababu majukumu yote anamwangalia yeye.
Ah, nimesikia mlango umefunguliwa na hisi bi mkubwa huyo anakuja.
Itakuwepo
Ah, mama ataishi miaka mingi. Azungumzia amefika.
kabisa.
Mama, shikamoo.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Hatujambo mama. Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu pia tumeamka salama.
Ah, wanangu, sasa kazi zinanitinga na kazi zinakuwa nyingi. Kwa nini msinitafutie wadada wa kazi? Umo mnamozunguka zunguka, nitafutieni wadada wa kazi wanisaidie mama yenu. Nguvu sasa hivi zimeisha, kufika umri huu, mnaona umri nilionao.
Sawa mama, mimi na imani atapatikana tu. Dada wa kazi. Kwani mama unahitaji awe na sifa gani labda?
Awe ni mchapakazi, umri wa ule unaendana naye. Hata nikimpa kazi za kufua, kazi za ndani, aweze kufanya hizo kazi.
Basi sawa mama, sisi tukutoa tu wasiwasi, mimi na imani atapatikana.
Nashukuru wanangu, na nyie sasa mjiongeze ongeze, maana kuoa hamtaki, hamtaki kuoa, mjiongeze ongeze, nitafutieni, niletee, nitawashukuru wanangu.
Sawa mama, swala la kuoa labda mwenzangu. Mimi kwanza bado mama, swala la kuoa. Si unajua tena mpaka nijipange.
Mpaka lini mwanangu? Bado bado, mpaka lini?
Labda mwenzangu mama, eti swala la kuoa wewe inakuwaje?
Ah,
Mimi bado kidogo.
kaka, kuhusu hata mimi swala kuoa na mimi bado sana, kwa sababu ukiangalia kaka, sisi hatuna kazi. Kwa maana ya kuwa mimi nitapooa sasa hivi huyo mwanamke nitampa kitu gani labda, ama nitaishije ishije naye labda.
Basi sawa, kama ishindikana swala la kuoa, basi tutafute tu dada wa kazi kama inawezekana.
Ndio.
Kama inawezekana basi akipatikana mama tunamleta hapa nyumbani, anamuona kama atalizia basi. Maana si amesema hela atamlipa yeye mwenyewe. Basi sawa.
Sawa mama, hilo halina shida kuhusu mdada wa kazi atapatikana.
Nisaidieni wanangu, maana sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima mama yenu.
Basi sawa mama, tutalifanyia kazi na
Nitawashukuru. Haya, ngoja nikawaandalieni chai, na mkimaliza kunywa chai mwende mkanitafutie wao mabinti wa kazi.
Haya sawa. Haya sawa. Basi mama, hamna shida. Haya.
haya.
Ila mwanangu, swala la dada wa kazi, mama amesema ni kitu cha maana sana kama atapatikana, kwa sababu mama kweli kazi na ni nyingi, na sisi wenyewe kuna baadhi ya kazi tunashindwa kuzifanya kama watoto wa kiume. Kama kumfulia mama nguo sasa tunakuwa tunashindwa. Kwa hiyo mimi na imani hilo jambo mimi nitalishughulikia.
Basi sawa kaka, kuhusu hilo hapo hata mimi kwangu itakuwepo halina shida.
Haya, basi haina shida. Ila pia ngoja kwanza kuna kitu hapo nikifuatilie mara moja. Sawa.
Kuhusu chai sasa.
Kuhusu chai si bado niko nyumbani.
Ah, ila mama
Sema swala la kutafuta dada wa kazi asubuhi. Ah, nishapata wazo kwanza. Hivi nikiongea na mpenzi wangu nikamwambia aje, itakuwaje? Kwa sababu kila siku napata shida kuonana naye kule. Mimi nikimshawishi yule vizuri mpenzi wangu, na maana atakuja. Na akija hapa anakuwa karibu, kwa sababu anakuwa umumu ndani. Na kwa tena sipati shida ya kuhangaika mara si tukakutane wapi, mara si muda umeenda. Hebu ngoja nimpigie simu. Halo? Baby mambo. Mzima sijui wewe? Ah, umenimisi wapi? Mbona hujanitafuta kama umenimisi? Sasa basi sawa, isiwe kesi. Uko wapi? Uko nyumbani? Mazingira yako poa, maana nina shida hapa mara moja. Ah, hivi tunaweza tukakutana hapa nyuma ya nyumba yetu kwa hapa huku karibu na mlango wa getini kule. Maana kuna issue moja nataka nikupange ndugu yangu. Si unajua kuna kitu fulani nimekiseti, nilikwambia kuna kitu nitakifanya tu wewe mwenyewe utaenjoy. Sasa hapa ndo nimepata idea, maana hapa ni vizuri lakini tungekutana ili nikwambie ni kitu gani. Haya basi sawa. Haya basi wahi sasa hivi dakika 2 tu ushafika, maana sio mbali kivile. Haya. Kakubali. Ngoja nikaonana naye.
Mimi nilikuwepo nahitaji kukutana na wewe karibu, ili kuna baadhi ya mambo nilikuwepo nahitaji kuongea na wewe kuhusu penzi letu. Tuangalie kuwa tunalijengaje. Mwenzangu nalionaje hilo tukilijadili?
Ah, kwako itakuwa vizuri. Kwa sijua kwa upande wako wewe unasemaje?
Kwa upande wangu mimi hapa itakuwa halina shida. Ila sasa kuna kitu ambacho nahitaji kupanga na wewe kutokana mimi sina kazi na wewe hauna kazi. Tunatakiwa tuweze kukaa chini tutafakari mimi na wewe kuwa mimi nitapataje kazi na wewe utapataje kazi ili tuweze kusaidiana majukumu ya hapa na pale.
Ya, hilo ni kweli.
Lakini unaonaje hivi, yani nikikutafutia kazi mahala uanze kupata wewe kazi alafu zeni baada ya hapo na mimi nitapambana ili nipate kazi.
Kazi wapi?
Kwa sababu kuna wazo moja hivi.
Mhm.
Mama alituita asubuhi mimi na kaka. Kwa sababu mimi naishi na kaka yangu, lakini mama aliweza kutuita asubuhi. Mama alivyotuita alikuwepo na changamoto, anahitaji mdada wa kazi kutokana umri wa mama umeenda sana. Kwa maana ya kuwa ni changamoto kazi pale mama zinambana ni nyingi, na sisi ni watoto wa kiume kama unavyojua. Unaonaje wewe ungesogea nyumbani kwa sababu kaka pale hakujui, mama hakujui, lakini tu, yani ili tutengeneze ukaribu wa kukutana mimi na wewe.
Yaani mimi niende nifanye kazi kwenu?
Ukafanye kazi nyumbani kwetu.
Kwa hiyo nitakuwa kama mfanyakazi au?
Yaani utakuwepo kama mfanyakazi kama kawaida, utakuwepo unalipwa tu. Ila yani nahitaji turahisishe kuhusu kukutana mimi na wewe kwa sababu inakuwepo ni changamoto sana mimi na wewe kukutana.
Sio vibaya, lakini sasa vipi kuhusu mama yako akigundua?
Mama hawezi gundua pale kwa sababu mama yeye anachokihitaji ni binti wa kazi, lakini pia mahusiano yetu hatutojionyesha sana. Kutokana mama yule pale umri umeenda, atakuwepo tu akipata mtu wa kumsaidia kazi atakuwepo yeye analala tu. Kwa maana ya kuwa pale yeye anapolala wewe utapomaliza usafi shughuli za hapa na pale, itakuwepo ni chance ya kufanya mambo yetu mimi na wewe.
Sawa, hilo ukimwangalia sio mkali nini?
Ah, mama sio mkali. Mama hana noma.
Sio mwongeaji.
Hapana.
Basi haya sawa, nitalifikiria, sio vibaya kwa kweli.
Basi nitafurahi sana kama mimi na wewe tutakuwepo karibu.
Basi haya sawa.
Basi haya, maana tunapata shida sana kukutana kwa sababu tunapokutana unakuta muda umeenda sana, kwa maana ya kuwa yani inakuwa ni changamoto yani hata kukaa kujadili baadhi ya mambo yetu mengine.
Yaani kweli.
Basi nitafurahi mpenzi kama utafanya hivyo.
Basi haya.
Haya, asante.
Kwa hiyo sasa majibu utanipa lini?
Asubuhi nikifika nyumbani nikae nijifikirie, wewe usijali, nitakucheki.
Eh, halo. Nipo nje nishafika, uko wapi? Aya, poa, mimi nakusubiri hapa dakika. Aya, sawa, toka basi. Aya, poa.
Ah, mai wangu huyo. Vipi? Mzima. Niambie. Kasikia.
Kwanza umenizingua, nimekaa hapa muda wote tunakusubiri.
Wewe nao umeanza, umekaa dakika ngapi? Mimi umenipigia simu niko nje, nimefika muda huo huo.
Tena
Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza. Hapa mwanangu, humu ndani si huwa hautokagi humu nyumbani. Na unakaga nje.
ndio. Toka lini ukaniingiza ndani kwenu?
Na wakujui.
Sasa tumeshinda kunitambulisha wewe.
Sasa Pilipili anakujua.
Unanijua?
Eh?
We.
Mimi nakwambia mimi kila siku nakupanga unazingua.
Acha basi kunidanganya. Wewe ananijua mimi mwanangu ananijua huyu.
Sasa sikiliza. Leo bana mama pale asubuhi katukuta zangu mimi na mdogo wangu tunaangalia TV. Sasa kwenye kuangalia TV akasema bana anahitaji dada wa kazi. Na mimi kwa akili yangu nikasema hapa dada wa kazi mimi nitafute wapi? Namjua nampata nani? Nikasema bana sio kesi.
Toka lini kama dalali?
Sio kama dalali na wewe mbona unielewi ninachotaka kuzungumza? Sasa sikiliza, mimi nataka pale nyumbani wewe uje. Na ukija nisamee, lakini kuna sehemu nakuweka. Yaani uwe kama ni dada wa kazi pale nyumbani. Wewe na ushaanza naye kuzingua. Hebu sikiliza kwanza, yaani kabla uyavuzila nisikilize kwanza. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba ukishafika pale nyumbani, hata kama ni ukiolewa, si utakuwa unatuhudumia pale nyumbani. Kwa hiyo pale unakuja, unakuwa kama vile unahudumiwa na kulipwa.
Sylvester sikia. Hivi mimi utanifanyaje kuwa mfanyakazi wa ndani?
Sikiliza, kwani hata kama mimi nikikuoa pale utakuwa ni kama nani? Si utakuwa unafanya kazi za ndani. Kwa hiyo ni kama kuna 50,000 pale mbele.
Hata kama. Yaani hata kama mimi sina shida ya hela.
Shida yako ni?
Umeelewa? Alafu mimi kuleta ndani kwenu kuwa kama mfanyakazi sio kweli.
Sikiliza nikwambie, yaani pale shida ni kwamba kwa muda huu bado kuna mambo hayajakaa sawa. Ndio maana wewe ukija pale kama mfanyakazi, kila kitu kinakaa sawa. Mimi ndio ninayejua kwamba mle ndani uko kama nani, lakini pia mpenzi wangu, wewe unaona raha kama kila siku tupigiane masimu, wazazi wako hawajui. Ni bora wazazi wako kuanzia leo najua kwamba uko hapa. Itakuwa ni kama chance nzuri ya mimi na wewe kuwa pamoja.
Yaani wewe nakubali tu kwa sababu nakupenda. Hilo tu basi.
Umekubali?
Haya, subiri kwanza, kwenu mpo wangapi?
Yaani sisi kwetu tunaishi mimi na mdogo wangu na mama watatu tu.
Ila sitaki mtu akunipanda kichwani.
Amna, mimi nitakuwa upande wako. Wewe si unanijua zangu lakini.
Sasa wewe ongea, mimi nipelekeshe humo ndani. Ni dundo mama yako kwanza mimi simjui. Sijui ni mkali, sijui kashazeeka.
Amna. Afu mimi nikupange. Mama mbona hana shida? Na mama leo katamka yeye mwenyewe. Na mimi nikaona kwamba hii ni kama chance tuitumie, lakini pale unapofika mimi nitakutambulisha kama mfanyakazi tu, lakini mimi ndo nitakuwa najua nini tunafanya.
Sawa.
So umenielewa?
Sasa nitafanyaje? Mwanaume mwenyewe ndio hivyo, hataki hata kutoka kwao kujiongeza tu tukapanga, anataka tu mimi mfanyakazi wa ndani.
Nikajua.
Sasa nitafanyaje? Sawa.
Nikajua utazingua mtu wangu. Mimi nakukubali sana. Sasa sikia. Pale mimi ninavyoona, kwa kuwa mama amesema leo leo. Unaonaje tukimsupply leo leo ikaonekana mimi ndo nimefanya vizuri, nimepata mfanyakazi mapema. Unaionaje hiyo?
Sawa. Sijakataa. Kwa hiyo mule tutakuwa huru.
Mle. Yaani mle kwanza mdogo wangu mwenyewe mimi naweza nikamtuma akaenda hata sokoni.
Ah, sitaki sokoni bwana. Mimi nataka tu usiku mzima mimi nakuwa na wewe.
Ah? Wewe usijali. Maana hapo ndani vyumba viko vingi, mimi na chumba changu na chumba chake. Sasa kuna mtu anaweza akaja akakukagua kwamba usiku umelala wapi?
Hapo sawa.
Na lakini pia mimi nakwambia nakuhakikishia, yaani pale kila kitu kinaisha.
Umeelewa?
Kwa hiyo sawa, mimi ngoja basi niende zangu nyumbani.
Umefurahi lakini au ombi langu ni kama limeku
Sasa nikatae. Nishindwe kufurahi.
Mimi mwenyewe nikashangaa unakataje kuwa karibu na mimi na yeye.
Hapo.
Ah.
Penyewe tu mbali masaa mawili naumia.
Sasa sikiliza. Wewe nenda nyumbani, baadaye nakupigia simu. Nikishakupigia simu mimi nakuja na yeye nyumbani. Sawa? Kwani sasa unaenda kufanya nini nyumbani?
Nenda tu kukaa zangu basi. Sina tunachoenda kufanya. Sasa nyumbani pale nafanya nini? Mama ndo anaamka anafanya zake usafi, kila kitu anafanya yeye, mimi nikaa.
Ah, basi sawa, sikiliza. Kwa kuwa sasa bado mapema, hebu tukutafutie muda hata kama saa 10 hivi, saa 11 mimi nakuja nakuchukua.
Ni wewe.
Na vizuri zaidi kwanza wewe njoo, wewe kama wewe kwanza. Si umenielewa?
Utanizuia.
Mimi mama nakukubali pale.
Haya poa, mimi naenda basi.
Karibuni wanangu.
Haya mama, asante, tushakaribia.
Asante mama.
Karibuni sana.
Asante.
Basi sawa mama, mimi nimelifanyia kazi ile uliyozungumza asubuhi wakati ulipotukuta na kaka. Kwa hiyo nimelifanyia kazi, nishakutafutia binti wa kazi, ndio huyu hapa mama.
Haya, nashukuru mwanangu.
Haya sawa mama.
Ningependa tufahamiane, unatokea wapi na jina unaitwa nani?
Mama, mimi kwa jina naitwa Bahati Simoni Omari, lakini natokea Burundi.
Ila baby, mimi naogopa mwenzio.
Unaogopa nini? Lakini si kila kitu nishakuelekeza, nilikwambia wewe, yani mimi ninavyokujua uwezo ukafeli. Mission nyingi tumefanya nayo unafeli ndogo na. Yaani ukishafika pale, sikiliza, mimi nitakutambulisha kila kitu. Na jinsi pale ukishafika jiweke mpole fulani mwenye tabia ambazo nzuri nzuri, mama anakupokea wewe na anafurahi kupokea.
Kweli.
Kweli, yani hamna shida kabisa, mimi mama atakupokea na kila kitu kitakaa sawa. Sawa.
Sawa.
Maana hapa sasa tusishikane, sisi tukaonekana roho moja.
Kwa hiyo akiniuliza maswali labda anatokea wapi?
Wewe si unamwambia wewe unatokea wapi? Si unatokea hapo nyuma nani karibu na viwanda kule nyuma. Wewe mwambie bana wewe una shida kweli na kazi.
Sawa.
Sawa, mimi kila kitu niachie mimi. Sawa?
Mimi nimekuelewa bibi wangu.
Basi twende. Jambo la mwisho. Umezoea zoea sana kuniita baby. Sasa ndani siku baby baby mama asikie. Oh.
Sasa mtoto mdogo.
Ha wewe.
Haya bwana.
Usije ukajisahau.
Hamna bwana.
Maana uchelewe.
Uje bwana wewe.
Aha, sio mwanafunzi kweli?
Hapana mama, mimi sio mwanafunzi, nilimaliza muda tu na miaka kama 3, ila nilikuwa tu nyumbani namsaidia mama kazi za nyumbani.
Nakuona mdogo mdogo.
Hapana, ni umbo tu.
Bei si unazijua mwanangu?
Ndio mama, bei nazijua.
Haya sawa mwanangu. Hapa jisikie huko nyumbani.
Asante mama.
Haya, utaanza kazi kesho, leo upumzike.
Sawa mama, ila ningependa kunielekeza utaratibu, labda muda wa kuamka.
Mwanangu, yeye naona mlango unagongwa. Naona kakako anakuja.
Basi hebu ngoja nimwangalie, naweza ikawa kaka amekuja kweli. Karibu kaka.
Vipi?
Safi kaka, kwema?
Shwari. Karibu.
Salama kwema.
Vipi mama yupo?
Mama yupo huko.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Asante mama, na mgeni huyu hapa nimekuja naye.
Haya, karibuni.
Haya.
Karibu kae mama.
Ah. Sasa mama, nimekuja na mgeni huyu hapo eh. Dada, habari yako?
Salama kweli.
Kwa mama na sala kusalimia mama.
Mama.
Bana, Huyu hapa nimekuja naye kuhusiana na ile jambo ambalo tulizungumza kwamba mfanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi ndio huyo hapa nimekuja naye.
Mbona mwenzio keshamleta ndio huyo hapa?
Ndio huyo?
Eh?
Lakini sasa mama, mimi nimekuja naye huyo hapa, na maana nimempanga, yani nimemwelekeza mambo mengi na nimemwambia kila kitu.
Nimeshamleta mwenzi huyo hapa.
Lakini mama, mbona mkunipa taarifa hata kuniambia kabla sijafika naye?
Mwenzako labda hajakwambia.
Mama, kwani kamleta nani huyu?
Kamleta yaya.
Yaya ndo kamleta?
Eh.
Subirini kwanza tunakuja.
Samahani wanangu, ngoja nikaangalie mboga nilibandika jikoni.
Hamna shida mama. Usije kuniambia umekuja kufanya kazi hapa.
Ndio nimekuja.
Wewe umeambiwa tuje kufanya kazi nyumbani, ndio hapo unapajua.
Mimi shida yangu nimesikia mambo aje kufanya kazi.
Wewe kataa.
Nikaona sio mbaya.
Kataa shoga.
Yaani kile.
Sema nini bro? Mimi nimemleta mtu.
Unaletaje mtu wakati mimi kasa mimi nilisema ile jambo nashughulikia?
Nini hapa mnazozana nini? Mnazozana nini?
Hamna mama, wewe kazingua mwanao.
Sasa kama ni hivyo, wafanyakazi mliowaleta siwataki.
Lakini mama, huyu ndio kazingua.
Nitatafuta mwenyewe,
Mfanyakazi wako ndo aondoke huyu.
Nitatafuta mwenyewe.
Sasa mama, watu wameshafika pale.
Warudishe wafanyakazi.
Ila wewe ndio umezingua, ngoja utaona.
Mimi watoto hao wamenifanyaje hao? Wananichanganya kichwa changu hao watoto. Wananifanyaje hao watoto hao? Wananifanyaje? Siwataki hao wafanyakazi wao waliowaleta. Basi.
Jamaa moja kwanza.
Haya vipi sasa, mbona sielewi kwa jukwaa?
Wewe inabidi urudi nyumbani kwanza. Nitakupa taarifa baada ya muda, maana blaza amezingua sio kidogo.
Amezingua vipi?
Kuna mambo hayajaenda sawa kwa sababu kutokana mama alivyotupa taarifa tukiwa tupo wote. Kumbe kaka naye alitoka alienda kutafuta binti wa kazi mwingine, na ndio maana ukamuona ameingia hapa chapu ghafla.
Basi sasa.
Ila nisamee bure.
Sasa sikiliza, umesikia? Hey, nini leo usianze kuzingua kwa watu wakatusikia na makelele.
Niache bwana.
Sikiliza. Sasa si umeona sasa mdogo wangu mwenyewe alichozingua?
Kwa hiyo amezingua.
Amezingua, wewe sikiliza, wewe nenda tu nyumbani. Alafu mimi nitakupigia, nitakupa mrejesho, utakuja kila kitu.
Sitaki hata unipigie.
Sasa nikufikirie.
Achana na mimi bwana. Niache bwana.
Ni kitu kidogo tu wewe.
Achana na mimi. Kitu kidogo wapi? Wewe kaa huko lizika na sitaki simu yako.
Hamna lakini.
Iwe mwanzo na mwisho, usinitafute.
Hamna, unajua ni changamoto lakini.
Changamoto gani? Hey, mimi umeniharibia muda wangu.
Wanangu, mbona naona mmenuna nuna? Au tatizo ni lile lile? Kama ni mfanyakazi nitatafuta mwenyewe. Kuweni na amani wanangu.
Lakini mama huyu kazingua mwanao.
Kama ni kosa wote mmekosa. Tena kwanza mmeniaibisha.
Lakini mama, huyu ndo kazidi huyu kwa sababu mimi nilimwambia asubuhi ni jambo nilishughulikia.
Kosa ni lenu wote, sio mmoja.
Haya sawa. Lakini ndugu yangu, unajua jana ulizingua sana. Sasa kama mama akimleta mfanyakazi, kama atakuwa ni mzuri usimshobokee, atakuwa rafiki yangu mimi. Maana mimi nataka wewe mwenyewe.
Unaonaje kaka kama mama akimleta mfanyakazi, yani awe rafiki yangu mimi zaidi kutokana kwa sababu kwa hapa nyumbani mimi ndo mdogo mdogo ninaobaki.
Mdogo mdogo wapi wewe urafiki? Si kwanza anakuja binti mfanyakazi, basi kasema mama anatafuta mfanyakazi mwenyewe.
Basi hebu acha tuone mfanyakazi atakaye kuja, atakayemchagua mama mwenyewe.
Kwanza mpaka sasa hivi tungekuwa tunafanya kazi ndani, mazao sasa hivi tushakula. Sasa hivi mama mpaka arudi ndo aanze kuandaa. Mimi ningejua tu mimi angalau ningejifunzaga upishi tu, mpaka sasa hivi ningekuwa najua kupika.
Basi hebu tumsubiri mfanyakazi.
Karibu, karibu mwana.
Asante mama, asante.
Karibu, karibu hapo kae.
Asante, asante.
Mama za jioni.
Salama za kushinda ona.
Nzuri, shikamoo.
Nzuri, mshauri.
Marahaba, mlivyoshinda.
Tunamshukuru Mungu mama.
Wani
Safi vipi kaka?
Shwari, niambie.
Safi kabisa.
Karibu bana.
Asante, asante.
Mambo vipi kaka?
Safi, uko poa?
Uko poa vipi?
Ah, safi. Naona tupo.
Tupo kaka.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Haina shida.
Hawa ni wanangu.
Ah. Haina shida mama.
Wanangu.
Mama.
Huyu ndio mfanyakazi niliyomleta.
Mfanyakazi wa kiume.
Mlitaka awe wa namna gani?
Mfanyakazi wa kiume wakati mama ndani anakuwa ni wa kike.
Mimi ndio niliyomleta.
Ah, mama hii hapana, hii hapana. Mfanyakazi wa kiume mama. Mwanangu, hili jambo la kwamba mfanyakazi wa ndani wa kiume hili hapana, hili hapana.
Hapo sio kweli kabisa bro.
Kwanza mwanangu, sikiliza mimi nikwambie ule ukweli mdogo wangu. Mimi sikufichi tu, wewe ni mdogo wangu sasa damu damu.
Ndio bro.
Yule mtu ambaye nilikuwa nimemleta sio mfanyakazi, alikuwa ni mpenzi wangu mimi.
Ndio bro. Sasa bro, yaani bro, yaani wewe umenikumbusha mbali sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe yule ambaye niliyemleta alikuwepo ni mtu wangu.
Alikuwa ni mpenzi wako wewe?
Nilimleta mpenzi wangu mimi.
Mimi nilimleta mpenzi wangu. Sasa mfanyakazi wa kiume.
Ndio maana nilimpata chapu.
Sasa hapo mama atakuwa amemleta nani?
Changamoto. Hey, sasa hapo kutakuwepo kuna jambo kaka, sio bure.